Watazamaji wa Foxe TV, leo tena tupo na mrembo hapa kama tunavyomwona, anaitwa MaimaPasito. Ni mrembo fulani hivi amazing, yani ukimwangalia appearance yake mwenyewe utatoa comment yote kwamba what happened. Leo tupo naye hapa, tutapiga story mbili tatu, tutajua mengi sana kutokana na appearance yake na muonekano wake, au vipi? Twende moja kwa moja. Eh bwana, mambo vipi mrembo?
Poa, mambo.
Safi mzima?
Good.
Uko poa kabisa?
Niko poa kama unavyoona.
Hii MaimaPasito inamaanisha nini?
Mtoto mkali mzuri, ana pesa zake mjini, sinaga shombovu. Malaya wote wananijua.
Yaani malaya wote wanakujua wewe ni malaya.
Mimi sio malaya, ila mdangaji OG.
Okay, MaimaPasito ni mtu wa wapi labda tuanzie hapa.
MaimaPasito mtu wa Mbeya.
Mbeya. Mbeya sehemu gani?
Mbeya potea zamani kwa maendeleo huko Iyela.
Wewe ni Mnyakyusa.
Mnyakyusa OG.
Hivi Wanyakyusa wapo hivi kabisa yani?
Of course, Wanyakyusa tuna mili yetu, mili ya ndizi, mbaraga mbaraga, makande, we maharage, ugali, we unasemaje? Unanionaje kwanza? Titi lenyewe ili lishashiba ninavyokuambia hapa.
Wanyakyusa kuna Wanyakyusa weupe?
Wapo kwani wasiwepo? Ila mimi najichubua. Sio rangi yangu hii. Natumia mkorogo wa 300 kutoka Oman.
300,000. Omani.
Yeah, Oman, Ubelgiji, Tukuyu.
Hapo hatujaelewa. Omani, Ubelgiji, Tukuyu, Tukuyu Mbeya. Ahe, yani hatujaelewa huo mkorogo unatoka wapi? Tukuyu au nini?
Hapo jibu unalo. Oman, Tukuyu, Ubelgiji, Tunduma.
Mkorogo wa nani ya Maina.
Arusha.
Okay, Maina, labda tuje hapa sasa kutokana na vitu ambavyo vimetrend sana sasa hivi mtandaoni kwako, eh? Instagram umeachia mambo mengi sana. Watu wanakufollow, watu wanajiuliza huyu Maina vipi yani akili inakuwaje kwaje? Tuje tuanzie hapa labda. Elimu, labda elimu yako pia.
Nimesoma kuanzia chuo kikuu mpaka la kwanza. Nimeanza chuo kikuu nimeenda mpaka la kwanza. Kwa nimetoka la pili mpaka la tatu.
Kwa elimu yako ni ya chuo kikuu.
Ya la nne.
Na kazi?
Mdangaji.
Bwana huyo ndo Maina bwana, mrembo fulani hivi. Kazi yake ndo hiyo na elimu yake ameshasema. Lakini kitu ambacho cha kujiuliza labda Maina. Sawa? Katika vitu ambavyo unavifanya na kazi ambazo unafanya, sawa? Huenda labda ikawa sio sahihi kwa jamii na labda kwa upande wako ikawa ni sahihi. Wewe unahisi kazi unayofanya ni sahihi pia?
Ni sahihi kwa sababu mwili ni wa kwangu, mwili sio wao, afu sio mwili wa serikali. Unajua maana ya kudanga wewe kwanza? Kudanga sio kama unavyoelewa wewe. Mimi nafanya kazi bro. Unajua kazi gani? Nauza duka. Kwa Fredi Vunjabei nimeajiriwa.
Unauza duka kwa?
Fredi Vunjabei, ila ni mlinzi pia mlangoni.
Hatujaelewa. Unafanya kazi ya kudanga lakini duka la Vunja Bei.
Sio kudanga unakokujua wewe. Kudanga nauza duka ila ni mlinzi. Yaani ni mlinzi wa Fredi Vunjabei.
Na unalipwa shilingi ngapi labda na Fred Vunja Bei?
500,000. Milioni 7.
500,000 milioni 7.
Milioni 8.
Hivi labda tujiulize, ni comedy ambayo unaifanya au una kipaji cha comedy?
So na kipaji cha comedy, sifanyi comedy, pia ni maisha yangu, yani ndio ninayoishi. Mimi ni video vixen.
Video Vixen ni wa kipekee sana hapa Tanzania.
Kipekee amazing, yani kwa bongo hii hakuna video vixen kama mimi, mzuri, ni majaliwa, yani wewe unaongeaje? Yani ukizungumza kuhusu Maina, kwa jina langu mimi nitajua ovyo ovyo unanilipa. Haitaji ovyo ovyo, inatajwa mbali huko Saberi, Masak, Kina, hivyo.
Mrembo kutoka Mbeya huko Tukuyu.
Wote hamna, yani kibongo hii kwanza hamna mzuri kama mimi. Namba 1.
Okay, kuna video vixen ni wengi sana hapa Tanzania. Unahisi video vixen gani ambayo unahisi atakuwa na kupa challenge kubwa au wewe amekuinspire moja kwa moja kwamba Maina bwana ingia kwenye game la video vixen?
Sijaona. Hakuna. Hamna. Sivutiwi nao. Labda mimi ndo nitakuwa inspired kwao. Wataniga mambo yangu, ila mimi sijaona.
Mambo yapi ambayo ataiga kutoka kwako?
Hayo hayo.
Yapi hayo? Tuambie. Una kitu gani ambacho cha kipekee ambacho watu wangependa kukiiga?
Mimi mrembo. Alafu piskali yoyote bongo lazima awe mrefu, awe mzuri, awe amejaliwa, yani unajua awe pekee pekee. Kwa mimi vitu vyangu amazing. Kwa msanii yoyote ambaye anataka kufanya na mimi video, fanya video chini ya milioni 30.
Ha?
Milioni 30 ushai kuishika lakini
Hey bro, mpaka milioni 90, mabilioni. Sembuse milioni 30. Fanya video chini ya milioni 5.
mbona umeshusha tena?
Milioni 9 ndo nimekwambia, au hujasikia?
Haya bwana, sasa katika wasanii au katika mavideo vixen ambao wewe umesema labda na wengi wanafananisha hivyo, na hata moja ya story ambayo tukaguswa kidogo akasema Mashalavu hakufikii kwa chochote kile. Watu wanakulinganisha na Mashalavu, wasikufananishe na Mashalavu.
Kwanza mpaka mtu unanifanyisha na takataka, unajisikiaje? Mimi siwezi nikafanana na Masha. Kwanza unavyomzungumzia Masha ni mwanamke mwanaume?
Mwanamke.
Oh, Meshak au?
Mwanamke Masha Love.
Siwezi nikafanana naye bro. Mimi mzuri, mrefu, type zangu akina Diamond. Tunaweza kufananisha mtu anadate na akina Dr. Kumbuka bro. Sasa mimi unanifananishaje na mtu anadate na Dr. Kumbuka? Mimi type zangu akina DiamondPlatnumz, kina Alikiba, hivyo.
Ali nini?
Alikiba. Alikiba.
Wacha wewe.
Tajina kwa jina la kipesa pesa. Kina Diamond. Kwanza ukafananisha na mtu andoka na Dr. Kumbuka. Jamani, eh.
Kwani wewe Dr. Kumbuka huwezi ukadate naye na analeta pale milioni 90, milioni 9 ambao unazitaja?
Oh my God.
Nimefuatilia baadhi ya comment wanasema bwana wewe utajilinganishaje? Hauna hadhi ya kutembea na Diamond, hauna hadhi ya kutoka na Alikiba. Wewe na wewe umejiweka mule mule. Kati kina Wema Sepetu wamepita pale, kina nani pale, kina Boss Lady Zari. Wewe upo kwenye hiyo type kweli?
Kwanza unavyonizungumzia mimi inabidi sijui hao akina Wema, sijui akina Zari, usinikompe nao. Mimi mpaka saa hizi bro na miaka 12. Alafu unanikompea na watu ambao ni wakubwa kimri.
Yaani wewe una miaka mingapi? Hebu turudi hapo.
13. Huwezi ukanikompea na watu wenye miaka 2.
Miaka 13 kwenye game ya video vixen au miaka 13 umri wako wa kuzaliwa?
Kiumri bro, na miaka 13.
Kwa hiyo hatuwezi kukulinganisha na kina Zari na kina Wema.
Hauwezi. Hauwezi. Mtu ana miaka 90, ana miaka 11, unanifananisha naye vipi? Shaelewa. Sifanani nao mimi. Yaani ukizungumzia kuhusu Maina unazungumzia kitu fulani hivi. Hauwezi ukanikompare na watu wao bana. At least wakina Nai, official Nai, kina Bad Girl Nai, wakina Amber.
Amba yupi huyo?
Amber.
Ambaluti
What bro? Ambaluti ndo nani? Namzungumzia Ambalulu. Ambaluti. Bro, unanikosea heshima, unanivunjia brand. Ndio hii brand kubwa eh?
brand kubwa yani.
Brand kubwa sio kitoto, naigharamia, natumia pesa.
Kwa Ambaluti umfahamu?
Simfahamu ni nani? Kizazi gani hicho cha kina Ambaluti? Simfahamu, simjui.
Ehe, tunaona Mashalavu ameenda kufanya surgery. Anasema maziwa yake ameachoka, watu wanamsema sana. Kwa upande wako unaona kama umechukua na hii fursa sana kwa upande wako?
Oh my God. Unavyomzungumzia Maina ni kitu fulani hivi amazing eh? So mtu hapa eh? Kwa hiyo mimi Maina Bongo ni mmoja, afu niko peke yangu, sifanani pia na huyo Masha. Pia nahisi huyo kaniogopa. Ndio, kwa sababu ukiniona mimi na yeye, mimi chuchu saa 6 kitu kinatingisika bila kukitingisha, situmii nguvu nyingi. Kama ni gari ni Lori Joyce. Utaelewa?
Loji?
Lori Joyce
Ndo gari gani hiyo loji?
la DiamondPlatnumz.
Lori.
Lori Joyce.
Haya bwana, huyo ndo Maina bwana, ni mtu fulani hivi nimeshakwambia ana vitu vya kipekee sana. Sawa? Tutapiga story nyingi nyingi sana na tutajua. Hebu tuambie. Sawa, umesema wewe ndo umefanya surgery.
Yeah, nimeenda kuongeza maziwa, yalikuwa madogo nikaongeza na mpango wa kuongeza mengine, yani ifike mpaka miguuni ya buruze kama tambara la deki.
Hebu taratibu kwanza, hebu tuelezee vizuri situation ilikuwaje kwenye kuchukua uamuzi wa kusema labda ukafanya surgery ya kuongeza. Manuzoni maziwa yalikuwaje?
Nilikuwa na maziwa madogo sana. Yaani nilikuwa yani hata nikivaa nguo hata ni shape.
Nikaona kwa nini sasa niwe hivyo? Nikaona bora tu nikafanye surgery, nikaenda kuongeza. Surgery peke yake imekula, inakuwa fresh tu, unapigwa sindano nusu kaputi, unazima ujielewe, unakuja kuamka una mzigo huo.
Na ulisema mimi nataka size fulani hivi, au mbona kama imepitiliza hivi?
Nikamwambia nataka saizi kubwa zaidi, nashangaa kaniweka haya yenyewe naona madogo na mpango wa kuongeza mengine. Kwa hiyo aloniweka ni madogo, nilikuwa sitaki yawe hivyo, nilikuwa nataka yawe makubwa zaidi. Yaani kiasi kwamba nishindwe kutembea.
Kwa hiyo hayo yanakupa ghasia yote kwenye kutembea labda, au ni vipi?
Haya yanipe gasi, nataka yani yawe makubwa ili yanipe gasi nishindwe kutembea kabisa. Kwa hiyo yani kaniweka maziwa madogo sana, yani mpaka milioni 90 yangu naona imeenda bure.
Wana hatari sana. Niona yake bwana kwenye swala la urembo, amchukulii poa poa.
Yeah, inabidi mwanamke ujipende, upendeze.
Hapo unakuwa unajiona kabisa umependeza na unakuwa fresh kabisa.
Yeah, of course. Yani we hey, chokoza nyuki ule asali. Uongee na mimi unajibu maziwa ndio utaongea nayo. Ziwa moja umedondokea kusini. Kwa ndo hivyo. Kwa pia ni silaha yangu inaonilinda. Nadhani mimi kwangu kuna haja ya kuwa na bodyguard. Sina haja ya kuwa na bodyguard. Bodyguard pekee iko hapa mbele. Sina gharama nyingi. Ila tu kazi yake ni kupiga mswaki hapa iwe safi isinuke.
Kwa hiyo unapigishwa mswaki.
Napiga mswaki hapa. Unajua usipopiga pananuka hapo, usipopiga mswaki. Kwa inabidi kila siku unapo piga mswaki.
Mbona hatari sana hivi?
Hatari, yani hatari hatari. Hatari hatari.
Okay, labda unawaambiaje wale wadada ambao labda wanakuchukulia labda vibaya, wanakuhisi kama una mtazamo tofauti katika jamii?
Waendelee kunichukia, waendelee kunisema, waendelee kuniongelea, na wasipojiangalia nitawachukua mpaka bwana zao.
Unawapanga.
Nitawapanga, sina mume wa mtu alivyokuwa mtamu.
Kwa hiyo unahisi wanaume wanakupenda sana kutokana na muonekano gani?
Yaani DM kibao, unapata DM wewe kwa siku DM 90 sijui 200 huko. Mabwana zao wanakuja kulia kwenye DM yangu. Alafu wananitukana wewe, nakwambia wananisema, lakini mimi I don't care.
Wanaokutukana hao wanaume wanaokuja DM au ni?
No, wanaume wanakuja kutaka namba. Mtu anakwambia Maina, nataka nikutoe kesho Serena Hoteli, nigharamie shilingi ngapi? Naambia milioni 50. Ila wanawake wanatukana, wanajitoa ufahamu. Sawa, lakini mabwana zao ndo wanataka. Jamani, nifanyaje?
Nakupiga bwana.
Wampige nani? Wewe unavyonionaje? Mimi mwenyewe bondia, ukinizingua na kuzingua nazinguana. Sinaga shombo.
Hivi unavyoongea hapa unachezesha chezesha au inacheza tu wenyewe?
Sichezeshi bro, ndo asili yangu. Angalia mabega yangu kama yanatingishika, sitingishiki chochote hapa. Yaani ndo asili yangu. Nikamwambia daktari niweke maziwa ya kitofauti, haya tikisika tikisika, haya tikisika, mimi napata raha. Kama unavyoona, yaani hapa nisikia raha burudani.
Okay, tunaona moja ya kitu fulani hivi, Masharafu pia. Kuna kipindi fulani alilia bwana kwenye clip moja hivi mpaka kope ikatoka bwana. Ikawa kama kituko fulani hapo kaiacha kabisa hivi.
Huyo ni yeye na mimi ni mimi, kwa ni vitu viwili tofauti.
Hiyo kope umetumia gharama gani?
Milioni 20.
Kope mi?
Milioni 20.
Na imetoka wapi hapo? Tanzania hii?
Imetoka Dubai.
Dubai hiyo.
Imevuka maji, haijapanda ndege.
Milioni 20. Kuisafirisha tu hiyo.
Kuisafirisha tu pamoja na manunuzi.
Hongera bwana.
Asante.
Wewe ni mwanamke wa gharama sana.
Sana tena sana. Yaani we sio mtu wa mchezo mchezo.
Okay, labda tuje hapa kitu kimoja, sawa? Umesema DM wanaume wengi sana wanakutaka. Tumeona labda kuna mwanamke wanatembea na mabango mtaani sasa hivi wanataka mume. Kwa upande wako labda hujafikiria labda kuolewa?
Sijafikiria kuolewa, sina mpango wa kuolewa mpaka nifikishe miaka 90.
Miaka 90.
Yeah, miaka 90 ndo nataka kuolewa na mtoto mwenye miaka 15.
Ukifika miaka 90 unataka mwanaume wa miaka 15.
Ndio.
Na sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 11.
Hatari sana. Na mali yako ajipa milioni 40.
Aini. Kwa sababu ndakuwa nimezeeka. Ila ningetaka kuolewa kwa saizi, ningeolewa kwa milioni 80. Sina gharama.
Kwa umempunguzia milioni 40.
Kwa sababu atakuwa ni mtoto.
Bwana, hatari sana. Kwa watazamaji ambao mnasikiliza sasa hivi na mnafuatilia hicho kipindi, mtakuwa mnajua mnaongea na mtu, mnamsikiliza mtu wa aina gani au vipi? Yes, sio comedy, ni video vixen jamani. Kwa hiyo msione kwamba eti ni swala la comedy, ni kitu ambacho ni serious, au sio?
Kabisa.
Yaani hapa hamna ukomedi, hamna unini nini, hamna kuzagamuana. Yaani hapa mambo yako viral. Mimi ni video vixen, nafanya video na wasanii wakubwa. So
Msanii gani ambao ushafanya naye mkubwa?
Diamond
Diamond nyimbo gani?
aiona hiyo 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 hiyo.
Umefanya nyimbo gani na Diamond nyimbo gani?
Diamond aiona hiyo.
Mbona kama hatujai kukuona mule? Ilikuwaje? Hiyo situation ilikuwaje?
Hujai niona? Kaangalia utaniona.
Ulipewa shilingi ngapi na Diamond?
Yaani Diamond sikutaka hata anipe hela. Nifanya naye bure, kufanya naye tu ni, yani ni pesa. Kwa nifanya naye bure. Mimi ndo nilitaka nifanya naye bure. Alitaka nilipe, nikamwambia ninakukuwa naye ni pesa. So tukafanya bure.
Hongera bwana kufanya na msanii mkubwa.
Of course nashukuru sana na asante, na ni bahati kubwa sana katika maisha yangu.
Na msanii gani mwingine ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Kibongo bongo wote ambao wakali kama Harmonize, Whozu, Baddest, kali wakina Mabantu. Yeah, hivyo.
Baba Levo akakuita labda kwenye nyimbo yake bwana kushirikisha Maina.
Nafanya naye bure kabisa.
Okay, tuliona kwenye moja ya stori zako ulisema Baba Levo ni moja ambao wanaume unawapenda.
Yeah, ndio maana nakwambia nafanya naye bure kwa sababu nampenda na navutiwa naye kimapenzi.
Baba Levo.
Yaani kuna pua yake ile napata hisia za kimapenzi, hata sijui kwa nini.
Okay, labda umwambie sasa hivi hapa unampendaje na labda umfikishie ujumbe Baba Levo kama nasikia.
Naipenda pua yake, pua yake inanivutia, yani nikiiona, oh my god, oh my god, oh my god. Napenda wewe, yani nikimuona, wewe navutiwa naye. Kwa pua yake tu mimi inanimake, oh my god. Hivyo.
Kwa unahisi labda huo ujumbe wa kusema labda pua yake ndio unamvutia, unahisi itakuwa ni imemconvince kwa namna moja au nyingine akutafute Maina?
He, anitafute mara ngapi? Jamani, mengine siri, tuweke chini ya carpet, sitaki kuongea sana.
Kuna vitu ambavyo vinaendelea nyuma ya panzia sisi hatujui.
Ndio vipo, lakini siri yangu sitaki kumuua brand. Unajua mimi ni mtu ambaye kujilipua. Kwa hiyo ninaweza nikamkosesha vitu vingi. Kwa hiyo inabidi nitulie kwa sasa.